Hizi mashine za SWS F6 pamoja na zingine tulizozipata kutoka MSD za Wesley na Joy Hill zinakuwa ni mashine ambazo naweza nikasema ni nzuri sana, kwa sababu unapoziwasha tu hizi mashine moja kwa moja huwa zinaenda kujifanyia zenyewe self check, kwamba zinaangalia hii mashine ilivyotengenezwa hapa. Utakuta upande wa juu hapa ni computerized, ambapo kuna controller ambazo zina control vitu mbalimbali na kuna alarm mbalimbali, lakini huku chini ina hydraulic ambapo inapitisha maji na dawa mbalimbali ambazo zinatumika katika kusafisha damu kule kwa mgonjwa. Sasa wakati nafanya self check kama hapa unavyoona kuna module mbalimbali ambazo mashine ni muhimu zifanyiwe, ziangaliwe, zionekane kwamba ziko vizuri ili mashine iweze kuruhusu mgonjwa aweze kuwa connected. Na katika kila step hauwezi kwenda step ya kwenda kumconnect mgonjwa kabla ile step nyingine ya nyuma. Mfano hii self test ikifeli, maana yake huwezi kwenda kuchagua mode na uweze kuifanyia hii mashine preparation uweze kumconnect mgonjwa. Kwa hiyo hiyo inahakikisha usalama wa mgonjwa unakuwa umezingatiwa, kwamba hii mashine inahakikisha kila kitu. Kama hapa inaji test heparin pump kwamba je inafanya kazi, ina test pump hizi zote, kuna HDF pump, kuna pump ya blood, kuangalia kila kitu, hii bubble detector kuangalia kwamba zote zinafanya kazi kiasi kwamba ukija kumweka mgonjwa hapa hawezi akapata madhara yoyote. Kwa hiyo imezingatia sana usalama wa mgonjwa. Lakini vile vile hii mashine imekuwa very automated. Kama unavyoona hii mashine inajielezea yenyewe, iko self instructing, kwamba hii mashine unakuta inakuelekeza. Mfano kama hapa inakwambia connect lead aspirator to A concentrate. Manake kadi inavyokwenda unaweza ukaitumia, ipo very user friendly naweza kusema, kwa sababu inakuelekeza ufanye nini. Kwa hiyo hapa ukiconnect, ukichukua kama hili ukachomeka hapa, itakwambia tena fanya kitu kingine hichi. Kwa hiyo inakuwa inakuelezea kwamba ni kitu gani baada ya kingine. Inakuwa ni rahisi sana hata kumfundisha mtu au mtu kuweza kuitumia. Lakini vile vile hii mashine imeongezewa module nyingine. Tunaona kama kuna module za kuna ina uwezo wa kumpima mgonjwa pressure, ile blood pressure. Huna haja ya kuwa na external ile nyingine ya manyo kuja uanze kumpima, yenyewe inapima na inatunza. Hii mashine unaweza ukaiconnect huku nyuma ina poti za mtandao, kwa hiyo unaweza tukaiconnect kwenye kompyuta tukachukua data zinazotunzwa huko kwenye mashine. Kwa hiyo unaweza ukakuta nurses wanakuwa hawana shida tena ya kuanza kuchat all round, wao wanazunguka tu na kuandika andika, hiyo wanakuwa hawana, kwa sababu hii mashine tayari imekuwa computerized, inatunza data na ukizitaka data wakati wowote unaweza ukazipata. Na vile vile hii mashine in case inatokea umeme umekatika, hii mashine vile vile ina betri ambayo inaweza kukaa zaidi ya nusu saa. Unaona? Kwa sababu sasa hizi mashine mpya hizi zinakaa zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo kipindi cha hicho nusu saa unaweza kufanya kitu chochote, kama ukarudisha damu ya mgonjwa au ukafanya kitu kingine chochote kwa ajili ya usalama wa mgonjwa. Kwa hiyo imezingatia sana usalama wa mgonjwa hizi mashine.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha.